Hizi ni ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Naitwa Pius Jayunga, karibu. Kundi la waasi wa M23 limetangaza kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa sababu za kibinadamu kuanzia leo Jumanne Februari 4 mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na BBC, kundi hilo linasitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu. Aidha, M23 imesema haikuwa na nia ya kuiteka Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, baada ya kuuteka mji wa Goma wiki iliyopita. Takwimu za Umoja wa Mataifa UN zinasema takribani watu 900 wameuawa na wengine 2880 kujeruhiwa katika mapigano yaliyotokea hivi karibuni karibu na Goma. Hatua hiyo inakuja wakati Rais wa DRC Felix Tshisekedi na Rais wa Rwanda Paul Kagame wakitarajiwa kukutana Jumamosi Februari 8 mwaka huu jijini Dar es Salaam kujadili mgogoro unaoendelea DRC. Tutazame ripoti nyingine kutoka nchini Uganda. Wizara ya Afya ya Uganda kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na wadau mbalimbali imezindua majaribio ya kwanza ya chanjo kwa aina ya virusi vya Ebola nchini Sudani na kuashiria hatua muhimu katika majaribio ya chanjo ya dharura. Utafiti huo unaangazia wafanyakazi wa afya na watu binafsi ambao wameambukizwa ugonjwa wa Ebola kuanzia siku 4 baada ya Uganda kuripoti kifo cha muuguzi mmoja mjini Kampala. Muuguzi huyo marehemu alikuwa ametafuta matibabu katika hospitali moja karibu na mji mkuu kabla ya kusafiri hadi Mbale, mashariki mwa Uganda, ambako baadaye alilazwa katika hospitali ya umma. Maafisa wa afya wamebaini kwamba pia alishauriana na mganga wa jadi. Siku ya Jumatatu, kesi mbili za ziada zilithibitishwa miongoni mwa ndugu wa muuguzi huyo. Watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Makerere na Taasisi ya Utafiti wa Virusi vya Uganda UVRI wamefanya kazi kwa bidii kujiandaa kwa jaribio hili ndani ya siku 4 baada ya kuthibitishwa kwa mlipuko huo mnamo Januari 30. Jaribio hilo ni la kwanza kutathmini ufanisi wa kliniki wa chanjo inayolenga hasa Ebola inayosababishwa na virusi vya Sudani. Maendeleo ya haraka yaliwezekana kupitia utayari wa utafiti wa hali ya juu wakati wa kuzingatia viwango vyote vya kitaifa na kimataifa vya udhibiti wa maadili. Ni hayo tu kwa sasa katika ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Naitwa Pius Jayunga, asante.